Lawalawa twende, twende, lawalawa twende, twende, lawalawa twende, twende, lawalawa twende,
Oh, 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 twende,
twende, twende, mizimu ya kwetu twende, twende, lawalawa twende, twende, lawalawa twende, lawalawa twende, twende.
oh, twende, oh, twende, oh, oh, twende, oh, twende.
Mizimu yetu ya kina mzee Mpenda, leo hawa nimekuja kuwaombea nguvu, wakapambane, washinde kwa nguvu zenu, wasirudi nyuma kwa uongozi wenu. Mkojani nani? Nani Mkojani? Mkiona sura ya Mkojani tu mnachakaza mara moja. Kina mzee Mpenda na watuma na watuma, sasa wanakwenda kupambana na Mkojani, wasirudi nyuma hawa. Nataka wale damu ya Mkojani, nataka mle damu ya Mkojani. Nawatakia safari njema. Haya, safari njema, nenda mkapambane.
Sawa mkuu.
Sawa?
Sawa mkuu.
Haya.
Bimpenda,
Naam.
mimi nimekuja na ujio wangu leo hii ni kuhusu mume wangu mzee Msisili. Kiukweli Msisili anaumwa sana, sio mtu wa kula, sio mtu wa kunyanyuka, yaani alivyolala ni vile vile. Kwa hiyo nilikuwa naomba mkamsaidie bosi wenu, anateseka sana pale kitandani kiukweli.
Mzee Msisili ni mwalimu wangu, ila mimi siwezi kumsaidia mzee Msisili, sina uwezo. Kama yeye jambo limemshinda, mimi nitaliwezea wapi? Wakati mimi nikiwa shida zangu zote nampelekea yeye. Sasa yeye jamani, nitaweza kwa kweli?
Yaani unavyosema hivyo Bimpenda, unakuwa unanichanganya sana. Nilitegemea nitakapotoka nyumbani nikifika hapa nitapata msaada kutoka kwenu. Nafika hapa na nyinyi nao mnasema tena hiyo kazi ya kumponyesha bosi wenu nao hamuiwezi. Sasa msipomponyesha nyinyi, nani mwingine anaweza akafanya hiyo kazi? Nawaomba jamani. Najua nyinyi mna uwezo wa kwenda kumponyesha yule mtu.
Ngoja nikwambie kitu. Uganga una siri kubwa sana. Mimi nakushauri nenda kwa mkuu wetu, sawa? Mimi naona kwamba wewe uende kwa mwenye mkuu, atakusaidia shida zako zote. Mimi siwezi, hilo swala ni kubwa sana kwangu, sawa?
Yaani Bimpenda, unajua unavyoongea sikuelewi kabisa. Hebu naomba msaada wako jamani. Naomba ukaenda kumsaidia mume wangu, anapata shida sana. Naomba msaada wenu.
Natamani sana nikusaidie, lakini sina uwezo wa kukusaidia mimi. Cha msingi nenda tu kwa mwenye mkuu, shida zako zitakwisha zote, sawa? Mimi naogopa kufa. Yule mkuu wetu, mimi nikienda tu pale nakauka mapema tu. Msaada kwa mwenye mkuu, sawa mama?
Sawa, nimekuelewa Bimpenda. Na hilo jina sio geni masikioni mwangu. Uoga hata mume wangu uoga analitaja hilo jina. Sasa nitampataje huyo mwenye mkuu?
Usijali, hakai mbali na hapa, ni hapo hapo hapo, nakwambia hapo. Nitakuelekeza mama.
Sawa.
Sawa, nimewaelewa.
Haya, mwadiradira.
Mwadila bila
Mzee Msisiri amejisahau, mnaelewa vizuri, amejisahau.
mkono
Sasa wacha yamkute, maana yeye amedharau misimu, na inapofikia wakati unadharau mizimu, Basi hiyo ndio faida yake. Mnaelewa vizuri?
Nimekuelewa mkuu. Ni kweli amedharau, lakini hapa tulipo tuna wakati mgumu sana. Vita ni kubwa, ni kubwa, ni kubwa sana. Wachawi wamepamba moto vilivyo. Kama leo mwalimu wetu ameshakufa tayari, sisi ni nani? Kwa hiyo hatuna kimbilio lingine zaidi ya kwako. Tunakuomba mkuu, utusaidie.
Waache vikato, kwa sababu mtu anapofikia hatua ya kudharau, mizimu lazima imuadhibu. Unaelewa? Lazima. Sasa nyinyi mmedharau.
Ni kweli mkuu, tusamehe. Tunaomba radhi, lakini tunaomba msaada wako. Hatuna pa kukimbilia, kama matawi yote yameshapukutika tayari, tuko wenyewe upe. Tunaomba tuongezee nguvu.
Sawa, mimi nitawasaidia. Labda nikwambie tu, huyo Mkojani ni mtoto mdogo tu, na huyo hata huyo anaitwa Kingwendu naye pia ni mtoto mdogo. Sawa. Kwa hiyo ondoeni wasiwasi, ama wewe ondoa shaka, mimi nitawasaidia
Mkuu. Mimi nilijua hili jambo kwako ni dogo sana, hawakuwezi hao, na mimi nilikuwa na matumaini makubwa sana kwako. Kwa hiyo nashukuru sana mkuu, naona nitakuwa na enjoy kabisa.
kabisa. Wewe usiwe na wasiwasi, mimi nitawasaidia.
Nashukuru.
Sawa. Mwadiradira,
Mwadila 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 dila mwadila dila.
mwadiradira, mwadiradira.
Mwenye mkuu, nimekuja hapa, naomba unisaidie. Mume wangu yupo kwenye hali mbaya sana, ninavyokuambia. Sio wa kula, sio wa kuongea, sio wa kufanya kitu chochote kile. Mume wangu anapata shida sana Mwinyi, na ndio maana nimekuja kwako, naomba unisaidie mume wangu akaweze kupona.
Binti, kwanza ni nani aliyekuelekeza mimi kama niko huko? Na kwa nini usije katika nyumba yao, usije katika mji wangu mpaka unakuja kunifuata huko?
Mume wangu tangia ugonjwa ufike alikuwa aishi kulitaja jina lako, alikuwa akinisisitiza sana tangia ugonjwa ulipomfika kwamba nikufate wewe ndio tiba yake, lakini sikuweza kumsikiliza. Lakini nimeona hali inavyozidi kuendelea kuwa mbaya, nimeona haina budi kukufuata Mwinyi na kuomba. Niko chini ya miguu yako, naomba ukamsaidie mume wangu.
Sikia nikwambie binti, mimi siwezi nikamsaidia mumeo, mimi siwezi nikamsaidia mzee Msisili, na siwezi kwa sababu mume wako anadharau, mume wako kiburi, mume wako ni jeuri, lakini kama haitoshi anadharau. Sasa mtu anayedharau wacha yankute. Mimi siko tayari na siwezi kumsaidia mumeo.
Mimi najua mume wangu ni mbishi sana, mume wangu hasikii, lakini kwa hili laiti hata ungemuona ungemuonea huruma. Msisili sio kufanya kitu chochote, na kuomba.
Kwa maana nasema hivi, siko tayari kumtibira mumeo, naomba uondoke, tena iwe mwanzo na mwisho.
Ila tambua mume wangu anakuhitaji sana.
Mimi simuhitaji.
Kande kangale tule nyongolo ndani yako majani ya kumda yote kwa mali. Kamata. Kamata mikono miwili.
Sawa.
Sasa mama, unatakiwa urumbule maneno yako ili uweze kupata nguvu. Sawa? Rumbura maneno yako yote. Sawa? Haya, rumbura.
Wakulu, tumekuja, tunataka nguvu wa kuwashinda hawa wachawi kina Mkojani, kina Kingwendu na wengi wote ambao wanatufuatilia, na tunataka tutibu wateja wetu ili wapone kwa kutumia utamu. Kazi iendelee ya utamu.
Kamata. Na wewe pia rumbura maneno yako.
Rumbura. Wewe kuku wewe. Sisi tunataka nguvu. Tumshinde Mkojani, tumshinde Kingwendu na wengine wote wanaotufuatilia. Mimi na mkuu wangu. Nakupenda kuku.
Oh.
Utamu, mganga utamu, utamu, mganga utamu, utamu, mganga